Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia sana usije ukaingia kwenye hasara bila kujua, hasa kwenye ufalme huu wa Mungu. Okay? Lazima ujue kwenye kila kitu unachokifanya kuna thawabu, na hizi thawabu ndizo ambazo zitatumika pia siku ya mwisho. Ukisikia taji, yale mataji ambayo tutapewa siku ya mwisho yanatokana na thawabu ambazo Mungu huwapa watu, na maandiko yameweka wazi, si ndio? Hakika Mungu huwapa thawabu wale wampendao au wale watu wenye imani. Okay? Kila anayemtafuta, kila ambaye ana mahusiano naye kwenye utendaji, Mungu ana tabia ya kuwapa thawabu wanadamu. Sasa watu wengi hawajui hiki. Thawabu ya Mungu huwa inatoka kwa Mungu peke yake, na lazima uwe makini. Kwa mfano, unaweza ukawa kwenye hii madhabahu labda unasoma, si ndio? Neno. Thawabu yako maana yake ipo kwenye kusoma neno, kwa sababu kuna mtu lazima tu by any means atasikiliza. Labda unahubiri, unaenda mtaani au unafundisha wenzio, unahubiria wenzio, unawakaribisha watu humu, wanabarikiwa. Kuwa makini sana usije ukatengua hiyo thawabu. Kwa mfano hata mimi hapa sina kufundisha na kufundisha, hivi natokea tu siku moja nasema naacha kufundisha bwana. Watu wenyewe kwanza nawafundisha, wala nalopoka tu, labda natamka kitu ambacho yani labda wala naamua tu kusema hawatoi sadaka. Yani nikishasema hilo neno kumbe nilikuwa nataka kulipwa. Thawabu yangu na ambayo nilikuwa naifanyia kazi lazima itafutwa. Lazima ujue kazi ya Mungu hainaga malipo. Ukishaanza kutafuta, yani ni hivi, ujira huwa upo lakini unatokaga kwa Mungu, sio wanadamu. Sijui unanielewa hapo? Kuwa makini sana. Usije ukawa unafanya kazi ya Mungu, alafu kwenye kuifanya kazi ya Mungu ukaanza kuona kama kuna vitu vingi umeacha vya msingi ambavyo ungeweza kufanya, na hiyo kazi ya Mungu inakupotezea muda, utapoteza thawabu. Usije ukaona kana kwamba kazi ya Mungu yenyewe kwanza paroko mchungaji ananipelekesha tu, wakati mimi mwenyewe nina matatizo. Usije ukaona matatizo yako ya msingi kuliko kazi ya Mungu, kwamba mimi mwenyewe na matatizo mengi tu hapa ananipa hii. Hiyo kazi utakayoifanya hapo haiwezi kuwa na thawabu yoyote, hautalipwa. Si kama mnanielewa watoto wa Mungu. Yaani ni hivi, usije ukajaribu kulinganisha kazi ya Mungu na vitu vingine. Oh, sasa hivi ningekuwa kwanza nafanya hivi, sasa hivi ningekuwa nafanya hivi, sasa hivi ningekuwa na familia yangu, nipo hapa nawafundisha, sasa hivi ningekuwa nafanya hivi, sasa hivi ningekuwa nafanya hivi. Mchungaji au paroko yeye anatupa tu sisi kazi, yeye amekaa huko. Hiyo kazi unaoifanya muda huo unapoteza muda, kwa sababu haina thawabu. Hujaifanya kwa moyo, umelazimishwa, ndio maana unasema hivyo. Kwa sababu kitu kikifanya kwa moyo, sifa ya kwanza ni utakipenda. So kama utakipenda, huwezi kuwa na malalamiko juu ya hicho kitu. Watu wengi sana thawabu zetu nyingi zimezuiwa hapo. Ndio maana unakuta kihuduma hatukui au mambo hayaendi. Umenielewa eh? Yaani inamaanisha hivi, maandiko yanavyosema kwamba sadaka zenu na sala zenu, alivyokuwa anamwambia Kornelio pale, zimekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Maana yake ni nini? Kuna thawabu Mungu alikuwa ameshaiachilia kupitia utoaji wa nani? Wa Kornelio. Ndio maana ukawa ukumbusho. Watu wengi mnafuta ukumbusho wenu kwa maneno yenu wenyewe. Ulikuwa unafanya kazi vizuri tu, unaenda unafagia kanisani, ghafla tu shetani anakuingia na kuambia wengine hata wafagiaji wanaingia tu, acha kufagia. Na wewe unaanza kusema kwanza kufagia nafagia mimi tu peke yangu kila siku, nimechoka sasa hivi, na wengine mwe mnafagia. Unajiharibia jamani, mtoto wa Mungu. Umeanza kazi vizuri, au unaanza kulinganisha muda, nimeacha familia, nimefanya hivi. Mimi mwenyewe kwanza na matatizo kwenye familia yangu, lakini nakubali tu kuja kufanya hiki na hiki. Hey. Naongea na mtu mmoja hapa. Naomba hii uishinde, itakusaidia sana. Kwenye kazi ya Mungu usiwe na malalamiko, rafiki yangu. Yaani iko hivi, kama utajishughulisha na mambo ya Mungu, basi yeye atajishughulisha na mambo yako. Tatizo tuko busy sana kujishughulisha na mambo yetu, alafu mambo ya Mungu hatuna muda. Ndio maana Mungu hashughulikii mambo yetu. Ukitaka kudili na Mungu ni muda tu wa kutaka akupe kitu. Lakini wewe kushughulika na mambo yake hapana. Unataka vya kwake, hutaki kushughulika na vya kwake. Haifanyi kazi hivyo. Hii nataka mtu mmoja aisikie, itamsaidia sana usiku huu. Sijajua unaisikiliza saa ngapi, lakini huu ni ujumbe ambao kama utauelewa utakusaidia sana. Usifanye kazi ya Mungu ukitegemea kulipwa na wanadamu. Maandiko yanaweka wazi kuhusu wale jamaa ambao walikuwa wanaomba kwenye manjia panda huko ili watu wawaone, au wakati wa kutoa sadaka wanapiga panda. Yesu anawaambia nini? Wameshapata thawabu yao, and therefore mbele za Mungu hawana thawabu yoyote. Na ukipoteza thawabu mbele za Mungu, my friend, hiyo inamaanisha umepoteza baraka. Yaani hiyo kazi maana yake unaifanya unapoteza muda. Hawa baadaye kama ni watumishi ndo wataenda watasema nilitoa pepo, nilitoa unabii, nilifanya hiki. You see? Hao ndo hao wanakuja kusema hivyo. Thawabu zao, kumbe wakati wanafanya ile kazi ni kweli kabisa walifanya vizuri, lakini walikuwa ni watu ambao muda wote wanaikejeli kazi ya Mungu. Mara nadhani nimekosa cha kufanya. Kama hiyo ni ya muhimu, kazi ya Mungu ni ya muhimu, hata kama kungekuwa na kingine cha kufanya, si bado ungeifanya? So unapoanza kuicompare, unajaribu kusema kwamba unaifanya hii kazi ya Mungu kwa sababu kuna kazi nyingine uliiacha ambayo unaiona ni ya muhimu. Sasa huu ujumbe wafikie watumishi, itakusaidia sana, itakusaidia sana hii. Roho Mtakatifu ametaka nizungumzie hii ili iweze kukaa. Okay? Ndio maana tuna watumishi wengi sana sasa hivi, mfano waimbaji. Yaani ukiwa mwimbaji alafu kawa huna baba mlezi wa kiroho, ni rahisi sana kukupoteza. Ni rahisi sana kwa sababu utasahau. Ni rahisi sana kujisahau kwamba unachoimba ile ni huduma, alafu kaigeuza. Yaani ukasahau kuimba kwako ni huduma, ukageuza ukaanza kuambia naomba mnilipe. Tuna watumishi wengi tu, yeye ndo anataka naomba mnilipe. No, utalipwa. Wakitaka hao watu wakulipa watakulipa, wasipotaka kukulipa, wasipokulipa sawa. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa, lakini nataka tu nieleweke hapo. Waimbaji sasa hivi wanafanya kosa hili kubwa, wanataka hela. Yaani unapiga simu eti nataka milioni 3 ndo nije hapo kuabudisha hapo. Ishakuwa kuabudisha kwa kweli, maana sio swala la kiroho tena, ishakuwa kuabudisha. Wanaenda wanalipia, wengine watumishi kabisa. Anasema hivi, mimi nataka kiasi fulani, bila hicho. Kainuliwa na Mungu kafika kiwango fulani, na yeye kaweka kiwango cha fedha. Hawa ndo wanaotajwa kwenye kitabu cha Mathayo. Tokeni hapa siwajui. Umenielewa? Yes. Lazima tujue hiki kitu, kila mtumishi lazima ajue. Sasa kama umeshalipwa thawabu yako, maana yake Mungu hana cha kukupa. Umenielewa eh? Basi Mungu akubariki sana. Nikutakie siku njema.